Hello my people, hello everyone. Okay, hapa nimekuja kuongea na Senior Dave na sijakuja kwa umbaya, nimekuja na amani mingi sana. My people, nimeharibika uso huku, sijui ni nini iliniuma, but nimepaka ndawa, I hope nitapona. So hapa nimekuja kuongea na Senior Dave cause Senior Dave, I think kuna kitu unafaa ukuwe umeelewa na sababu ni kitu unajiangalilia, sababu nimekuja kugundua Senior Dave, wakati unatembea na Ndolo, you are not concentrating on him. Na yeye wakati nyinyi mnaandika ama mnafanya kila kitu, yeye ana concentrate sana na nyinyi, ana concentrate sana kuwasoma mind zenu, lakini nyinyi mnaonekana tu you are there, it like you are joking. Na hii jokes yako vyenye nimekuja kukusoma Senior Dave, we si yule mtu wa kukasirika haraka, that why uko hivyo. Lakini kuna kitu nataka kukuambia, wakati mlienda kuheal doctor Baba Joina, Ndolo alimaliza kufanya vitu zake na ndiye aende hapo awa confuse, awa confuse, awa confuse. Nyinyi tu mko pale mna joke, badala ya muende mnyamaze afanye kazi yake, mumuondokee ama awaondokee. You are there akifanya kakitu kadogo mnacheka, vitu kama hizo. Si vibaya kucheka na si vibaya wakati umefurahia, lakini acha kuleta huyo mtu karibu sana na wewe. Huyo mtu ako na ushetani mwingi sana, ushetani mwingi mwingi sana. Kitu ya kwanza wakati alienda ku heal doctor, after ali heal doctor, kuna kitu doctor wakati alienda kumfungulia, kuna vyenye alifanya kwa mlango, kuna kitu alipuliza kwa mlango, na ukiangalia unaona zile nguvu ziliachwa kule, ndio maana doctor hakupona, alienda tu na ikamrudia. Na after kumrudia ilirudi ikatumwa kwa sister yake, kwa Jane, ndio sasa ikuje in form of Jane, ati Jane ndiye ako pamoja, ndiye amefanya hii kitu, lakini hii kitu wanafanya wakiwa wawili. Huyu ni mkubwa wao, na huyu mkubwa wakati anakuja, mnacheza na yeye, mnacheza na yeye, mnaona ameacha amepuliza kitu. Hiyo ni uchawi, hiyo ni uchawi ya kuwasambaratisha. Ni kama tu vyenye mtu atakuja akurushie kitu, usiwahi jisaidia. So wewe utangoja hapo ati ukute ati amekuroga, ati umeanza kunini kuteseka, umeanza kukua bubu, umeanza kukula nyasi lakini haiko hapo. Hiyo kupuliza anamaanisha that yani uende tu hivyo lakini hautawahi jisaidia. Same case applied when he came to heal Chambe kwa ofisi yako. Mulianza hapo kuchekacheka na yeye, Chambe akaanza kumgonga nini nini. After that, before atoke, alipuliza tena, ikaangukia huyo polisi kwa macho, wakapotea macho kwa dakika kidogo, lakini maji ikasaidia. So please, if I were you, mimi ningekuwa wewe, unaona hata Chambe, hata huyo mwanaume akikuja, acheni kumrushia mdomo, acheni kumrushia mikono, acheni kujaribu kumwonyesha that uko na nguvu unaweza muwekelea mkono. Huyo mtu apigani na vita ati ni vita. I think mmeangalia mkaona hataki hadi kuwagonga, na ni sababu amejua kuna kitu ingine ataenda kutumia, na akiitumia ikikuangaisha ni pesa ataitisha. Weleasi ni kukurudisha, anakurudisha nyuma. In fact, if I were you, hata hawa akina Stella akina nani siwezi tena wa invite kwa studio yangu. Senior Dave wanaweza kuwa wanakuja hapo na wapea namba yake na waambia tafutaneni, endeni mkamtafute na huko mtafute mahali kwa kumit, lakini si kwa studio yangu. Au watu tu sio wenyewe wanaweza make utrend, au watu sio wao tu wanaweza make ati wewe ukajulikana. Kuna wengi sana wanakugonja uwasaidie. So vyenye alimalizana na wewe, amemalizana na Mama Joina, amemalizana na Chambe, huyo ni mtu unafaa yani umkemee, atoke kwa ofisi yako, hata asiwahi angalia nyuma, sababu dakika ya mwisho huyo mtu unaweza msaidia hivyo Senior Dave, lakini akuje kukutenda kitendo chenye wewe mwenyewe utaregret, nilikuwa nasaidia kwa nini? Sababu huyo mtu ako na roho mbaya sana, ako na ile roho ya shetani mwenyewe. Hata sijui kama shetani anakuanga na roho kama hiyo.
Hmm? So huyo mtu unafaa umkemee kabisa, na huyo mtu hata asikama close Chambe tena. And I think unakaa ukiona kila kitu anaongea anakurudi, anaongea anakurudi. After amekuja kueleza hii story ya kina Stella, amesema hii uchawi ilishika Chambe sababu ni kama alikuwa amekula hiyo pesa, whereas hakuna shilingi yake mulishika. So please, Senior Dave, tunakupenda sana. Tunakupenda sana na ndio maana unaona kile kitu ikikufanyikia messages zina ring kwako kuring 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 kuring, sababu watu wanakupenda na wanakujali na tunajua unasaidia watu. Na venye uko na moyo wa kusaidia, endelea kusaidia, tukatai. Lakini ikifika ni situation zingine kama hiyo ya Dolo, hata kama unasema hufai kuacha kitu mpaka upigane. Mm? Kuna vitu zingine ni za kukemea na unazifukuza kwa ofisi yako na unasema sisiwahi, hata asiwahi fikiria kuna ofisi yako. Asiwahi fikiria hata siku moja hivi akaona kulikuwa na ofisi ya Senior Dave. Huyo si mtu wa kucheza na yeye. Huyo si mtu wa kujoke na yeye hata kidogo. Mtu hata akikushika tu hivi unaogopa. Yaani ako na roho ingine, roho ingine ni shetani akiwa graduated. Hmm? Have you ever seen a graduated devil? Iko hapo. So please be very much careful. Huyo mtu kama una meet na yeye, funga mdomo wake afanye kazi yenye anataka kufanya. Funga mdomo wako, acha kuongea sana. Mpe time yake amalizane na mambo yake ya kuondokee. Be very much careful. Na kuomba tu, mi nakuomba tu. Hata akikuja hapo mko na hasira zenu mkiwa na Chambe, hata mkiona anarushiwa mikono, usirushe mkono wako. Hata mkiona amewafanya nini, venye tu anaweza kupea wa wengine macho, mpeeni macho. Mungu awapiganie. Acheni Mungu awapiganie sasa. Acheni Mungu awapiganie. Acha kurusha hiyo mkono yako, na hata hauna nguvu unaanguka tu chini pu. Na hiyo kujianguza chini sio solution. Stand like a man. Senior Dave, please. Uko na familia. You have a family. Njali Anita Dave. Njali Cynthia. Please. Be very much careful. Tunakupenda sana and you are going far. God bless you. Na Mungu akupiganie. Mungu akupiganie sababu we hauna uwezo. Yaani nikiangalia hauna uwezo. Lakini Mungu acha akupiganie. Acha damu yake ikuzingire. Mm. It's tough.